Na kura zimehesabiwa, tulikuwa zimehesabiwa mbele yetu, lakini hatujui nani kapata kupata. Wamemaliza wakatia kwenye bahasha wakampa President Motsepe. Kwa hiyo tumetoka kwenye ukumbi sasa wa kikao, tunakwenda kwenye ukumbi wa kutangaza, hatujui ni nani. Vice ananipigia tuje, kwamba alikuwa sio atakaingia mitini, kwamba kumwambia hayuko. Nikamwambia Vice, sijui chochote, lakini nafsi yangu inaniambia tumeshinda, njooni. In fact waliingia watu wote wameshakaa kwenye ukumbi, hata waziri hakukaa kwenye kiti, alikuwa akasimama nyuma kabisa kule, na sikuwaona pia mle ndani, nawatafuta siwaona, nilikuwa sijui sioni au nini.
Kulikuwa na pressure.
Kwa hiyo wakati ananyanyua ile karatasi nilimuona mimi aliniangalia usoni Motsepe, alafu akamwambia mtu fulani, akamnyoshia kidole pale pale.
Motsepe.
Aliponiangalia usoni nilijua tayari tumeshashinda sisi. Hata mimi ile karatasi sikuiona, nimesikia tu wenzangu huko nyuma wanashangilia. Kwamba lakini nimeona tu kwamba kuna bendera tatu na wengine ilikuwa ni bendera mbili na moja. Kwa hiyo obvious nilipoona bendera tatu nilijua tumeshinda.
Kabla hajatangaza alivyoitazama hivi, Rais wa Senegal akasmile. Waziri akasema tumepigwa tayari.
Kwa sababu rais wa Senegal alikuwa amekaa karibu na Motsepe.
Ni makamu wa rais.
Akaitoa ile bahasha hivi nusu, kwa sababu mwanzo rais wa Senegal yule akawa amenuna sana.
Makamu.
Nikamwambia vice, bwana yule tumempiga. Lakini alipoinua kidogo rais wa Senegal akatabasamu sana. Nikamwambia vice,
Alafu akamuuliza Vice, umeona? Akasema sikuona.
Lakini ametabasamu. Nikamwambia vice, tumepigwa.
Na